Mwanaume ni kiumbe ambaye aachi kunyonya tangu anazaliwa mpaka kufa kwake. Kwa maana akiwa mtoto mchanga ananyonya maziwa ya mama yake, lakini akifikisha miaka 18 na kuendelea ananyonya maziwa ya wanawake tofauti tofauti mpaka kufa kwake. Naam, ni mimi mchambuzi wako wa Instagram aka mtoto wa mwisho wa Akida OG. Leo niko na
Jina langu naitwa Jackson Spakila.
Ongela bwana ndugu yetu, kumbe unatunzwa, unapewa laki laki kila wiki na mambo mengine.
Hiyo si kawaida mwanangu, mimi si handsome boy.
We kakaangu, sijiongopee kwenye Wensam, sio kweli. We tuambie tu unawapa kitu gani watoto wa kike mpaka wanakupa laki laki kila wiki?
Mimi baharia mwanangu, nikipanda sishuki.
Ah, wacha we baharia kutoka Buza. Lakini mkali, hivi ni kweli ulifumaniwa au ndo mambo yenu tena wasanii mnaita kiki?
Hakiki.
We, kwa hiyo unataka kuniambia au kufumaniwa?
Yeah.
Na kama ni kiki, nani alikupa wazo la kufanya wakati wewe hatujakuzoea kwenye kiki?
Harmorapa.
Na ni nani alikuwa anawarekodi?
Rosalie.
Hapo sasa nimeelewa, kumbe ni kiki bwana Tanzania hajafumaniwa kweli. Ndio maana nitaka nishangae, wewe mtoto wa kiume unafumaniwa afu unakakata unakimbilia mito vipi? Ukifumaniwa mpige kofi mtoto wa kike. Ila wasanii wa Tanzania, acheni kiki za kijinga, fanyeni kazi. Mkali, tuachane na hayo, hebu tudokezee kidogo, wewe mara ya mwisho ni lini kufanya mapenzi?
Mimi tangu nizaliwe sijawahi kufanya mapenzi.
Unasemaje wewe? Wewe nyoko nini? Kwa hiyo wewe sio riziki au?
Sipendi kujihusisha na vitu kama hivi.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe hauna demu?
Sina dem na sihitaji dem.
Wewe kwenda huko utakuwa sio mzima wewe. Na kwa sasa rafiki yako mkubwa ni nani?
James Delicious.
Mungu wangu, umeona sasa marafiki zake tushampoteza MkaliWenu. Nyuma ya kamera ni Donald Trump. Eti Donald Trump 80 hapo nimeenda mbali sana, 80 jamani wa Tanzania. Nyuma ya kamera ni Emidizo. Asante sana. Eti Donald Trump ni muone wapi?